Hii inaweza ikamuua. Sijaelewa itamuua vipi. Kwanza pole, kwa sababu matarajio yenu ilikuwa ni kupata pointi 3.
Asante sana. Mimi naitwa kwa majina naitwa Mohamed Ali Darusi. Ni Yanga lialia. Natoka Mtwara kwa kusini. Ndio maana nasema hii Yanga inafika sehemu, yani kabla tujaenda uwanjani mimi ningeshauri hata tupimwe kwanza pressure. Kwa sababu matokeo haya hayaendani. Yaani ukubwa wa timu na mambo yanayoenda sio. Tumepotea wapi? Alafu napata ukakasi kitu kingine, kwanza uongozi ujitathmini. Hii kukaa tu sisi wanatuambia oh, sisi mabingwa, fanya hivi tunachukua ubingwa. Hii wao wanacheza tu wakiwa maofisini. Lakini twende mbele turudi nyuma. Napata wasiwasi na uwezo na mbinu alizokuwa nazo kocha. Kwa sababu unajua mfumo wa mtu kujilinda ni kushambulia. Lakini sasa unamtoa mchezaji ambaye alikuwa anasukuma mashambulizi, unamleta huku nyuma tuje tujilinde. Alafu tukifunga goli moja, yani tu hatuna njia nyingine ya kuongeza goli. Tuna relax. Mabeki nao wanajichanganya. Yani hamna tu, yani tunaenda tu, yani basi tu. Mimi nasema Mungu tu sasa hivi.
Hivi ni kweli Yanga mpaka sasa hivi imemisi Molinga?
Kwa nani pale, yani kwa washambuliaji waliokuwa pale, yani mimi nasema hata mara 100 Molinga.
Leo amekosekana Sapong. Unadhani mashabiki wengi sana Sapong wanapokuwa dimbani wanasema anaharibu, lakini pia asipokuwepo timu haifanyi vizuri. Wewe unadhani tatizo liko wapi?
Tatizo sio kwa Sapong. Yani tatizo la Yanga usajili huu sijui kama kwa kweli wana sijui kama wanatumia mfumo gani kutafuta yani wale wachezaji. Ni kweli tuna nani au tunaenda tu tunasajili tu kwa kutumia, yani mtu anajina na mtu wake huko anamleta tu mimi na huyu basi. Yani tatizo lingine kwamba typical finisher hatuna. Yani tunahangaika tu kwa sababu mchezaji aende huyo huyo namba 9 acheze kushoto, acheze kulia, katikati. Mimi sijamuona mtu anapiga cross afu aende akafunge mwenyewe. Inakuwaje sasa? Kwa hiyo hatuna typical finisher. Pale katikati hamna kitu pale. Kwa kwenye ushambuliaji.
Ukipewa dakika moja kukaa na engineer wa Yanga utamwambia kitu gani?
Mimi nitamshauri kwa kweli sasa hivi, yani asiwasikilize hao watu waliokuwa nao wote hao. Mimi nahisi wala sio watu wa mpira. Sio watu wa mpira. Watafute watu wa mpira. Watafute watu kwa sababu si huyu ndio tumepotea wapi? Maana tulikuwa tumeenda watu tumeenda pointi 7 mtu anakula mpaka tunapita. Yaani sasa hivi tunafikia hatua hata viwanjani sijui. Inaweza kufikia hatua hata tusiende tu. Atafute watu wa mpira. Vinginevyo itakuwa tu hasara tu.
Hakuna siku ambayo ulikaa ukasema da, hivi kwa nini mimi nimeipenda Yanga? Kwa nini singeipenda Simba kwa pila biliani ambalo wanalicheza?
Mimi Yanga ilikuwa kwenye damu tangu hapo. Nilikuwa kama timu ya ukoo. Mimi nyumbani kwangu bwana Yanga ndio Yanga tu. Mimi mtu wa Simba pamoja na mpira biriani, lakini siwezi kuachana nayo.
Lakini hivi ukiangalia mpira wa Simba uenjoy chochote?
Kuenjoy. Mimi lazima niwasifu na enjoy. Yaani unaangalia mtu unajua hata mashabiki huna pressure. Unajua tu wakati wote goli litapatikana. No, lakini huku tunafika hatua Yanga tunabutua ndio utafute goli.
Mchezaji gani wa Yanga unadhani anaweza akapata nafasi katika safu ya ushambuliaji wa Simba? Yaani ukimtoa safu ya ushambuliaji ya Yanga anaweza akapata nafasi katika safu ya ushambuliaji ya Simba. Ni mchezaji gani wa Yanga?
Mimi pamoja na kwamba wanamzodoa kumuita su Mr. Mabio na nini, lakini Tuisila anasaidia.
Anamtoa nani mbele pale kwa Miquissone au winga kushoto kule Bernard? Nani anaweza akamweka nje Tuisila pale?
Nani kwa Morrison?
Morrison nje.
Morrison pale nje.
Lakini wengi wanasemaga Tuisila, ukisikia Tuisila nje.
Pamoja na kwamba nje ndio, lakini sasa kuna vitu vingine inafika sehemu kwa sababu unapiga crosses zinakatisha tu. Yaani kama gari tu zinatoka sijui Kibaha zinapita tu zinaenda tu kwa Mkuranga. Sasa hiyo mpira yani pale kati hamna mtu. Na ndio maana sasa naamua kupiga mwenyewe mpira, ndio maana natoka nje. Hata ningekuwa mimi. Maana nafika hatua sababu nijaribu mwenyewe kwa sababu mipira yote inapotea.
Asante sana. Bana mtazamaji, pia walikuwepo mashabiki wa Simba hapa ambao walifurahishwa na matokeo ya leo kwa watani wao wa jadi kupoteza alama 2 ugenini. Wewe ni shabiki wa Simba, tunakujua lialia. Hivi haya matokeo ya leo umeyapokeaje?
Matokeo haya ndugu mwandishi, kwa sisi washabiki wa Simba, sisi tumeyapokea vizuri kwa sababu kadiri wanavyokwenda hawa na sisi ndio tunavyotaka hivi hivi. Wadondoshe, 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 sisi tutawakuta tu. Sisi tumetoka jana Sudani, tumekuja tumepumzika. Naona walivyosikia sisi tumerudi Sudani wameanza mapepe. Wamedondosha tena leo. Pointi zao mbili wamechukua moja. Sasa na sisi tunapumzika, baada ya siku kadhaa hapa mbele tunacheza mechi yetu, hao tunawakuta tu, si hatuna shida. Mimi nafikiri hawa wenyewe tu washajua kabisa ile kombe tukabidhiwe lini. Sisi watupe tu kombe letu. Lakini kwa tuweza hawa hawatuwezi kabisa ndugu mte.
Hivi kwa mfano ile dabi ambayo imerushwa mwezi wa 5 Simba dhidi ya Yanga. Hivi ingekuwa sasa hivi nadhani Yanga ingekufa goli ngapi?
Kama ndio sasa hivi. Yaani hawa kwanza Yanga hata kama ipigwe siku tatu hivyo sijui anatupatiaga wapi, lakini hawa kwa sasa hivi hata 7 8 kawaida tu, jambo la kawaida tu, kwa sababu Yanga hawana kitu. Yanga hawana kitu chochote ndugu mwandishi. Yaani Yanga unavyowaona vile. Tuisila anakimbia tu yule mwanariadha. Kwanza wamepigwa pale, yule mwingine mnyanyua vyuma yule Sapongi yule mnyanyua vyuma naye wamepigwa.
Nani?
Sasa wewe unafikiri Sapongi na Mugalu wewe unachagua nini kama wewe mwandishi unachagua nani pale? Wewe unamchagua nani pale? Hivi yule Sapong anaweza kucheza kweli kwa Simba pale mbele? Yani tumweke Mugalu nje akae Sapong? Haiwezekani swala kama hilo.
Wewe unadhani mchezaji gani wa Yanga anaweza kaingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza cha Simba?
Mimi kwa kuona wachezaji wa Yanga pale ambaye anaweza kuingia kwenye kikosi moja kwa moja kwa Simba pale simuoni. Labda Faisal anaweza kaingia sabu.
Sabu.
Anzi sabu anaweza kaingia, lakini wale wengine hakuna nafasi.
Na ni kweli hii timu ya Simba sasa hivi timu za kulinganisha nao ni Bayern, Arsenal. Baadhi ya mashabiki wengi sana wa Simba wanasema timu ambao wanahitaji ni kutoka Ulaya na sio hapa Bongo.
Ni kweli, kwa sababu hapa nane tujampiga. Viwango vyao na chetu sisi ni tofauti, kwa sababu wao wenyewe ukiwaangalia tu kwamba kama Yanga leo umeona wamecheza, ndugu mwandishi hapa, uwezo wao wenyewe tu ni tofauti, wanabutua butua, waeleweki. Yaani mashabiki tunaangalia mpira tunachoka, wachezaji nao wanachoka. Yaani sisi half time nao tumechoka vile vile.
Yaani unataka kuniambia ukiangalia mpira wa Yanga unachoka?
Unavyoangalia mpira wa Yanga jinsi unavyocheza na wewe mwenyewe tu mtazamaji, na ikiwa half time na wewe utoke kanywe maji, jasho linakutoka na wewe kama umecheza. Sasa unavyofikiri mpira kama ule, lakini ukiangalia kule biliani una wasiwasi, ukitoka nje unaenda kuchukua soda unapoza taratibu. Lakini hawa kabla ya mechi kwanza, kabla ya kwenda uwanjani, ndugu mwandishi, hawa wapimwe pressure. Wataumia kule, watakufa, watawapa shida wale Red Cross kule, wawe wanapimwa pressure alafu ndo wanakwenda kule uwanjani.
Asante bana. Kitu kingine ni kwamba katika banda hili hapa niko na mwenye banda. Yeye nataka nimuulize kitu kimoja kwamba katika mashabiki wa Simba na wa Yanga ni mashabiki gani ambao unawaona wana stress? Wewe kama mwenye banda.
Mashabiki wa Yanga ndugu yangu.
Mashabiki wa Yanga ndio wana stress?
Yeah. Wanakunywa sana Mo Energy sababu mechi zao ni ngumu. Mmoja nimemwona na Mo Energy na Panado, mechi ni ngumu mno. Wanachoka yani ile dakika 45 tu wengine hawarudi kabisa. Sasa wewe uogopi? Noma sana yani, wanapata shida mashabiki.
Wewe unadhani Yanga wanakoma wapi?
Timu bwana chemistry haina. Kama hawamuelewi mwalimu au wachezaji hawamuelewi mwalimu wao. Yani kuna hiyo shida kwa sababu Kaze ni professional kocha, kafanya kazi sehemu nyingi, kaandaa watoto toka timu za chini mpaka juu. Shida inaonekanika hapa wanashindwa kushika maelezo ya mwalimu wao. Kwa hiyo Yanga bado wanahitajika kama miaka 3 hivi.
Katika mbio za ubingwa Yanga bado wapo, wewe unaona Yanga wapi?
I say hatuwezi kuwatoa, lakini bora wangefungwa mechi mbili kuliko hizi sare zinafika 7 sasa hivi. Sare zinafika 7 eh? Kwa ni bora wangepoteza mechi moja au mbili ingekuwa ni issue, lakini hizi sare zinavyoendelea na Simba pale nyuma anakuja Azam naye hivyo hivyo apate matokeo mazuri ni issue kidogo.
Bana fresh, niko na shabiki wa Simba ambaye yeye ameshushia mpaka na supu baada ya dakika 90 kumalizika pale katika dimba la Sheikh Amri Abeid. Huyu mwana ameenjoy sana. Yeye alisema baada ya game ya leo kisha kama Yanga hawatapata matokeo mazuri atashushia na supu. Mzee, hivi matokeo ya leo yamekufurahisha nini?
Yeah. Matokeo leo yamenifurahisha sana. Mimi napenda jamaa wanavyoumia yani. Mimi nasikia raha sana kwa sababu uongozi wa Yanga wanawapa mafikra potofu mashabiki. Yanga haiko vizuri kiaki kabisa yani. Haiko vizuri kabisa. Timu ya Yanga sasa inabidi ijengwe miaka 3 au miaka 2, inabidi ijengwe, itengeneze, ifikie level za Simba.
Simba yuko juu vibaya mno. Tuko vibaya, juu vibaya mno. Kwa hiyo Yanga wanabidi wajijenge, wajitengeneze sana miaka miwili kama mitatu kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji.
Hivi nataka nikuulize swali moja. Kwa mfano unapewa 300,000 sasa hivi.
Yeah.
Uvae jezi ya Yanga kutwa nzima utavaa?
Hata milioni siwezi kuvaa. Hata milioni moja, hata milioni moja siwezi kuvaa.
Mzee, hela.
Hata kwa bahati mbaya haiwezi kutokea hiyo.
Haiwezi kutokea.
Haiwezi. Hata kwa sekunde moja siwezi kuvaa.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga ambao sasa hivi wanakonda.
Wapunguze tu pressure, ndo game. Wapunguze pressure na fikra zao. Hakuna kitu kama hicho. Punguzeni pressure, waombeni mwakani huko viongozi watengeneze timu, mambo yaende.
E bana fresh, niko na mzee mmoja tunaenda kumfuata huyu mzee. Alionekana baada ya goli lile kuchomolewa, machozi kwa mbali alikuwa na mlenga, lakini sasa hivi amekatika. Ni shabiki lialia wa Yanga. Pole.
Asante sana.
Hivi nyinyi Yanga mnakwama wapi rafiki yangu?
Mimi kwanza napata wasiwasi sana juu ya kocha wetu. Kwa sababu kocha hata upangaji wake katika formation zake tunaona kwamba kama ni mtu anabahatisha, hana ukweli na hana uhakika wa upangaji wake. Kwa sababu kila tunapoona kila siku tunaweza tukapiga kelele, tunaweza tukaona kwamba Haruna Niyonzima yuko nje, wakati mwingine anamuingiza Feston mwenyewe ambaye anamtegemea yeye, hata kama leo amefunga goli, lakini naona kama ni bahati tu. Si mchezaji ambaye wa kiwango kizuri. Ni mchezaji wa kawaida sana kuliko hata wachezaji wengine waliopo. Kwa hiyo ni vyema kama yeye kocha angejitathmini kwanza yeye mwenyewe kabla hata mashabiki hawajachukua uamuzi wote, kwa sababu sasa hivi tunajikuta katika Yanga yetu kama tuna wasiwasi na uongozi wake kocha.
Wewe unadhani Yanga sasa hivi ina nafasi gani katika kutetea nani kutafuta taji msimu huu?
Kwa kweli katika kutafuta taji, kiufupi kwamba tumeanguka sana, tuko chini sana. Hata kama tunasema kwamba tuna nafasi ya juu, tuko nafasi ya pili, lakini kwa mwendo ambao tunakwenda nao, kadri tunavyoangalia tunajikuta kwamba sisi bado tunahangaika, tunashuka. Tunaweza tukajitahidi walau labda tutafikia katika nafasi ya pili, lakini sio katika ubingwa. Hii naona kwetu sisi ni ngumu sana mpaka sasa hivi.
Ni wachezaji gani ambao wanaoangusheni nyinyi katika timu yenu ya Yanga kwa sasa?
Mpaka sasa hivi wachezaji ambao wanatuangusha hasa ni wachezaji hawa wageni. Wachezaji wageni wengi ni majeruhi. Kila mtu ana matatizo yake. Kwa mfano sasa hivi tuna huyu Saido. Saido mara nyingi yeye ni mtu wa kukaa benchi tu nje, kila wakati unasikia na majeruhi. Kwa hiyo hata matumizi yake hatumtumii vile inavyostahili. Kwa hiyo utakuta kwamba lazima sisi tuhasilike sana kutokana na hawa wachezaji wa nini. Wameenda kuchukua wachezaji ambao zaidi yao ni wachezaji ambao wana majeruhi mengi sana. Hawatufanyii sisi kazi ambayo tuliwachukulia. Hii ndio tunaona kwamba wanatuangusha sana. Kuna kina Sapong hawaperform vizuri. Yakobu matatizo, ukimchukua huyo Carlinhos vile vile shida, alikuwa majeruhi sana, lakini katika kuingia siku hiyo anaingia anafanya matatizo ya kuweza kupiga ngumi, anatolewa kwa kadi nyekundu. Kwa hiyo utakuta kwamba ni matatizo makubwa ambayo tunayo sisi hata kwa watu wetu.
Unapata kero gani baada ya matokeo kuisha hivi kutoka kwa wapinzani wako ukienda kijiweni?
Kwa kweli matatizo yapo, kwa sababu kadri watakavyokuwa nazungumza nafsi yangu itakuwa inaumia, lakini katika kuumia naumia nafsi, lakini baadaye nafikia hatua kusema kwamba basi kwa sababu limetokea limetokea, huwezi ukajaji sana. Wakisema waseme, kwa sababu katika kusema kila mtu ana nafasi yake. Wewe utakaposhinda utazungumza, la wenzio atakaposhinda atazungumza. Kwa hiyo ni nafasi yao sasa hivi kuzungumza. Lakini tunasema kwamba sote tunaumia kwa kitendo hiki kwa kweli.
Asante sana.